Mwamba alikuwa na maisha magumu kinoma, akasema sasa hapa nimeshachoka mimi, lilao na liwe, nafanyaje? Ngoja niende kwa mganga. Kuna huyo mganga alikuwa anasifika mwanangu, kazi yake anakutibu, lakini ukishafanikiwa ndo nampa hela, na masharti yake sio magumu, sio ya kafara wala sio masharti ya kufanyaje, yale masharti magumu. Akaambia kijana, una masharti hapo utayaweza? Akaambia mzee, mimi kwa jinsi nilivyopigika mimi hata unipe masharti gani mimi ndayaweza. Akaambia sikupi masharti magumu, haui mtu wala sikupi kuku, sijui adonyoe donyoe maini ndo maisha yako, wewe utaishi utavyoweza wewe. Sharti ni jepesi, sharti ni jepesi. Sharti gani mzee? Akaambia sikiliza, sharti langu mimi kuto tu kulala usiku, yaani wewe mchana lala unavyoweza, ikifika usiku usilale, utaweza? Akasema ah, mzee mimi naweza bwana. Akaambia hamna shida, wewe cha kufanya mimi ndakugea hii nini, ndakugea hiki kinini kisokolo kwinyo kibuyu, ukifika kule utakuwa unakipuliza tu fu fu, ukipuliza kinatoka hela chumba kizima, wewe utajua utafanyie kitu gani. Akasema mzee hamna shida. Oya mwanangu, jamaa kaondoka. Kufika nyumbani akakipuliza kile kibuyu fyu fyu, oya hela zikaanza kutoka mwanangu nyingi. Alafu mganga akampigia simu akamwambia umeziona eh? Hamna masharti magumu. Wanawake ukitaka ni wewe, ukitaka kuwa malaya wewe, ukitaka kuwa mlevi wewe, ukitaka kusaidia watu wewe, wazazi ni wewe, sharti ni moja, uhakikisha kwamba usiku haulali. Kwamba akasema sio kesi. Oya, kesho yake ilipofika mwanangu na mimi akanicheki, oya mwanangu Maso, oya mwanangu nani pamu, watu kibao, twenze tu tukaenjoy. Mwanangu katupeleka mwanangu wapi? Serena Hoteli kwa mwanangu, akanunua mavinywaji ya kutosha, mavitu ya kutosha, tukaanza kula. Sasa ikafika saa 5, saa 6, tukamwambia mwanangu, sema da mwanangu naweza kusikia usingizi. Ah, shida nyinyi mmechoka, ngoja niwapeleke wapi? Niwapeleke samaki samaki. Akatupeleka mwanangu, mimi situmii pombe na kuna mwanangu fulani naye hatumii pombe, akaanza kutunulia majuisi. Sasa wewe kama hunywi pombe, shika hizi hela mwanangu. Akanipa mihela pale, ilikuwa hela ndogo kama shilingi ngapi ile milioni 6.5. Hakuna. Milioni 6.5. Akamwambia hiyo itulize mwanangu, wewe nunua unachokifanyaje, unachokitaka. Jamaa anaagiza mapisi yanakuja. Sasa mwanangu, huwezi amini, siku ya kwanza tukatoboa mpaka asubuhi, tumerudi asubuhi. Akasema mwanangu, nimechoka kinoma. Sasa nyinyi kama mnaondoka ondoka, mimi nalala kwanza. Kwa jamaa akalala, huwezi amini, siku ya kwanza ilivyofika, mimi nikajiuliza hela amezitolea wapi? Akamwambia mwanangu, huwezi amini, sisi mwanangu, familia yetu sisi mwanangu, mzee alikuwa na mihela enzi hizo, kwa hiyo tumegawana urithi, kwa hiyo kila mtu sasa hivi amebaki na nini, amebaki na chake. Mimi siwezi nikawasahau wana. Kwa tukasema oya, huu ndo wakati wa kufanyaje, wa kuishi na watu vizuri, kwa sababu mwanangu alikuwa na maisha magumu vibaya mno, na mimi nilikuwa na mstili. Oya, siku zikaanza kwenda zikaanza kwenda, ikawa ndo desturi mwanangu, sisi usiku hatulali tunaamka asubuhi, usiku hatulali tunabadilisha, mara tuko Mbeya, mara Singida, mara wapi. Sasa wakati huo akili ya kufanya malengo mimi nilikuwa sina, nikasema hela si zipo mwanangu. Sasa kuna siku hiyo mwanangu, jamaa alifanya mistake, kwa sababu kuna pisi moja alikuja mwanangu, ilikuwa ya Kimasai hiyo mwanangu, pisi imenyooka akafika pale mwanangu, huwezi amini, akaambia sasa naomba tukalale. Shaambiwa kwamba jamaa ana hela mbaya, sio umenipata. Akamchukua mshikaji akaenda naye wapi kulala. Kufika kulala, cha ajabu yule demu.